Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamis, juma la 31, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 aya 3 hadi ya 8. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 15 aya kwanza hadi ya 10. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Watoza ushuru na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde, mwinjili Luka anajaribu kutuelezea namna Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya utume wake na kusudi lake kuja ulimwenguni, licha ya kuwa Mafarisayo na waandishi walikuwa na mtazamo tofauti. Wapendwa taifa la Mungu, hata sasa katika jamii zetu tumekuwa na desturi ya kuwatenga baadhi ya watu, kwa mfano namna ya kuchagua marafiki. Mara nyingi tumekuwa tukiwatenga watu wenye mienendo mibaya katika jamii na kuwaona kana kwamba hawafai kuwa katika jamii zetu. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anatupa mtazamo mpya, yaani utume wetu unatakiwa kufanyika hasa katika makundi hayo, yaani kuwarudisha katika mstari ulio bora na hasa kwa kupitia mfano wa matendo yetu mema. Moja ya utume aliyofanya Mtakatifu Gaspari ni kuongoa watu wa kijiji cha Sonino ambacho kilikuwa na wahalifu wengi na serikali iliamua kwenda kukiteketeza. Lakini kwa juhudi za Mtakatifu Gaspari aliweza kuwaongoa na walirudi katika mwelekeo mzuri ambao uliwaokoa na adhabu ya serikali yao. Wapendwa taifa la Mungu, huo ndio utume ambao Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kuufanya. Fundisho jingine ni kwamba tusiwe watu wa kunyoshea wengine vidole, yaani kuwalaumu pasipo sababu. Mafarisayo na waandishi walimhukumu Bwana wetu Yesu Kristo kwamba alikaa na kula na watu waovu na wenye dhambi bila ya kujitathmini wao na nafsi zao. Kama Bwana wetu Yesu Kristo anavyotuambia, kabla ya kutazama kibanzi kilichopo ndani ya jicho la ndugu yangu, hatuangalii boriti iliyopo ndani ya jicho letu. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 6 aya 41. Hivyo wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa kwanza kujitathmini sisi wenyewe kwamba tunastahili. Je, maisha yetu yanampendeza Mwenyezi Mungu? Hapo ndipo tutakuwa na nguvu ya kuonya wengine. Wapendwa katika Kristo, jambo lingine ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anatualika ni kutubu dhambi zetu. Pale tunapoanguka, tuinuke na kukimbilia sakramenti ya kitubio ili tuweze kurudisha uhusiano kati yetu na Mwenyezi Mungu, kwani dhambi hutuweka mbali na huvunja uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Hivyo kwa matendo yetu mema na kukimbilia sakramenti ya kitubio itakuwa ni furaha kubwa mbinguni, kwani uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu utarudisha upya, nasi tutakuwa ndani yake na yeye ndani yetu, na mwisho tutashirikishwa pamoja katika furaha ya mbinguni pamoja na malaika wa mbinguni. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Frederick John Filipo wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.